Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrendi kati ya Harmonize pamoja na Kajala eh?
Ya, bwana, nimekiona na naweza kukiri kwamba kimeweza kuleta furaha kwa mashabiki, lakini pia kwa hususan wale watu ambao naweza kusema walikuwa kwenye kipaumbele au walikuwa mstari wa mbele kuweza kupambania mahusiano baina ya Harmonize pamoja na Kajala yaweze kurejea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nikiwa na maana ya watu kama kina Stan Bakora, watu kama kina
Ndio, ndio. Akina Majizo wale, akina Mwijaku ni watu ambao walikuwa wanawiwa na Miriam Odemba kipindi kile kabla hajakosana na Harmonize.
ya Majizo ya
Ni watu ambao walikuwa wanawiwa kuona ili penzi linarudi kuwa kama mwanzo, lakini ukiachana na hao watu, bali ya Konde Gang si kwa maana ya wale mashabiki wote wa muziki wa Harmonize, nazungumzia watu ambao wamekuwa wakisupport movement za Harmonize, pia wamekuwa ni watu ambao wamekaa mstari wa mbele kwa kuhakikisha kabisa kwamba ili penzi linarudi kama mwanzo, linakuwa shatashata, mambo yanakuwa jaye jaye kama ambavyo ilikuwa hapo awali kwa huyu mdada Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize.
ndio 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 ndio.
Kwa hichi ambacho kimehappen pengine kinazidi kuwaletea furaha au tumaini jipya mashabiki wa penzi hili.
Harmonize, yeah. Ya, watu ambao tunaweza kusema kwamba kwenye hiki kipindi wamekuwa na furaha ni mashabiki, kwa sababu wao ndo watu ambao walikuwa karibu naye kipindi kile, kama tunavyokumbuka, kabla Kajala hajaweza kumunblock Harmonize, tulikuwa tunajua kabisa kwamba taarifa zile alikuwa hawezi kuzipata, lakini watu wa kwanza kabisa ambao walikuwa wanaonyesha support kubwa kwa Harmonize ni mashabiki zake, kwa sababu tunafahamu kwamba walikuwa wakichukua taarifa kutoka kwenye peji ya Harmonize na kuweza kuzipeleka kwenye peji ya Kajala.
Ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Kutokana kwamba alikuwa amemblock kwa maana alikuwa amemfungia zile huduma zote za mawasiliano, alikuwa hawezi kutuma message, alikuwa hawezi kulike picha yake, alikuwa hawezi kufanya chochote ambacho na yeye akaweza kukiona.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo pengine mashabiki wameplay part kubwa hapa katikati kuweza kufikisha taarifa.
Ya, mashabiki wameweza kuplay part kubwa, na ni watu ambao kwanza wanatakiwa waheshimiwe sana, hususan kwa upande wa Harmonize.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Naweza kusema na mashabiki ambao kweli ni true lovers, yani ni kwamba wanampenda na wanamkubali pamoja na kumsupport kwenye kila kitu ambacho wanakifanya.
Ndio. Ndio.
Sikutegemea kama angeweza kupata support kubwa namna ile kutoka kwa mashabiki, kutokana na kila kitu ambacho anaweza kukifanya cha kuweza kutaka kutembea na mtoto wa aliyekuwa mpenzi wake au mchumba wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mashabiki wengi kama angekuwa sio wale true fans wangeweza kuwa kinyume na yeye, wangeweza kukemea na wangeweza kukataliana na swala la Harmonize kuweza kutaka kurejeana na Kajala.
Lakini wamekaa naye bega kwa bega, tunaweza tukasema hivyo eh.
Ya, lakini kwao haikuwa hivyo, waliendelea kushirikiana naye huku wakimsupport kwa kila ambacho walikuwa wakikipitia mpaka this time tumeweza kuona kama mambo sasa yameweza kukaa kwenye mstari ambao Harmonize alikuwa akiutaka na mashabiki kwa ujumla walichokuwa wakikitaka hatimaye kimeweza kutimia.
Ndio. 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 Speaking of mashabiki, nipende kutoa shout out kwa mtu mzima Stan Bakora pia. Ni mmoja kati ya watu ambao wameplay part kubwa ikiwemo kuprint shirt, lakini pia nilikuwa napita leo kwenye ukurasa wa Stan Bakora kipindi ambacho nimeingia ofisini asubuhi.
Ndio.
Nimekutana na post ambayo sio vibaya nikimsogeza nayo mtazamaji wetu.
Ya, ndio tusogeze naye.
Stan Bakora, hii post alikuwa ameandika rasmi kwa ajili ya Kajala. Ameandika hivi: Harmonize ni rafiki yangu sana tu, lakini pengine kuna wakati Kajala amekuwa rafiki yangu zaidi. Katika hali hiyo napata ugumu sana kuchagua upande, hasa kwa upande wa Konde, lakini katika hili nasimama upande wa Konde. Harmonize anatupa funzo, anaonesha ukomavu wa kiume sana, anaonesha kwamba wanaume wenye upendo wa kweli bado wapo. Kajala rafiki yangu, Biblia unayoiamini imeandika juu ya msamaha. Kasome Mathayo 18 mstari wa 21 hadi 22. Kama maneno yetu wanadamu hayakushawishi, rudi kwenye maelezo ya muumba wako, baba yetu anayeomba kila siku atusamee sisi kama tunavyowasamea waliotukosea. Kuonesha kwamba haya yanatoka moyoni mwangu, nimeweka ujumbe kwenye t-shirt na kuomba tena Kajala, rudi kwa Konde, mwanzishe familia, muijenge katika jina la upendo wa dhati. Akawa ametag Kajala go back to go back, akawa ametag Kajala msamee, akawa ameandika Frida msamee Rajabu. Na Harmonize mmoja kati ya watu ambao walipita katika post hiyo na kuweza kuweka comments za kushukuru. Pengine Stan Bakora tunaweza tukamreflect kama moja kati ya shabiki ambaye au mtu wa karibu na hii couple ambaye ameweza kuplay part kubwa na kuhakikisha inarudi kama awali.
Ya, ndio, Stan Bakora naye ameplay part kubwa sana licha ya mashabiki tu Harmonize, lakini pia kwa Stan Bakora ni moja ya walioplay part kubwa kuweza kurejesha furaha tena kwa Harmonize.
Ndio. Ndio. Ndio, ikiwemo pia hata kuprint shirt.
Kwa ya kama ambavyo umetusogeza na hiyo taarifa, tuliweza kuona pia Alikuwa mstari wa mbele kwa sababu yeye mwenyewe kitu cha kwanza ambacho alivutiwa nacho ni ile hali ya Harmonize kuweza kuonesha wanaume, nikimaanisha kuweka proud pembeni, lakini pia kuomba samahani, lakini kukiri yale aliyokuwa ameyakosea.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kile kitendo kiliweza kumfurahisha Stan Bakora na kupelekea kuweza kulivalia njuga swala hili. Mara ya kwanza hatukuweza kumuona akiplay part yoyote, lakini baada ya hiki ambacho Harmonize alikuwa amekifanya, basi tuliweza kumuona pia naye aliweza kutoka huko alikokuwa na kuweza kuibuka na kusema kwamba amevutiwa, lakini pia ata make sure kwamba anatumia nguvu zake zote, anatumia connection zake zote na ukaribu ambao yuko nao na mwanadada Kajala kuweza kumshawishi ili aweze kukubali kwamba anarudi tena kwa Harmonize.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Kuhakikisha. Ndio, ndio.
Na tumeweza kuona ameingia kwenye migogoro na watu wengi kama kina Baba Levo, ameingia na migogoro kama kina Juma Lokole.
Juma Lokole pia.
Ya tunakumbuka wawili hawa ni watu ambao pia waliweza kusema kwamba Harmonize na Kajala hata iweje hawawezi kurudiana.
Hata iweje. Most especially Juma Lokole nakumbuka alisema kwa sababu Kajala aliwahi kuwekwa ndani na Harmonize akanyang'anywa gari, ndio maana hawezi kurudi.
Ndio. Ndio. Ya basi ungeweza kuona kutokana na hivyo vitu ambavyo wao wawili waliweza kuvicomment, viliweza kumuingiza pia Stan Bakora kwenye matatizo nao.
Ndio.
Ikaonekana pia sasa ni bato ya kutetea mapenzi. Wapo ambao walikuwa wakiamini kwamba ili haliwezi kurudiana, na watu hao walikuwa ni Baba Levo pamoja na Juma Lokole.
Ndio. Watu hao watarudia. Ndio.
Lakini pia tunafahamu kwamba Paulo naye alikuwa upande huo.
Ndio. Ndio.
Upande wa pili Stan Bakora alisimama nao wote watatu na kusema kwamba lazima itatokea kwamba yeye ameamua kuliingilia hili swala, ata make sure kwamba ya kwa sababu wote ni rafiki zake, wote ni washikaji zake, ata make sure kwamba wanarudiana, na alichagua kwa upande wa Harmonize wa kumwombea msamaha.
Kina. Na ataweza kurudi kama ambavyo itakuwa ilikuwa. Ndio.
Na hatimaye tumeweza kuona na this time tunaona kwamba Harmonize anarudisha shukrani tena kwa Stan Bakora kwa juhudi aliyoionyesha kupigania penzi lao.
Ndio, ndio. Ndio. Ya, na kila kitu kinakuwa kama ambavyo ilipangwa kuwa. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kufungua milango au kufungua akili za watu wengi na watu kuanza kujifikiria kwamba pale ambapo unakuwa ukipambania kitu ni vizuri kipambanie mazima, na kutokana na juhudi zako unaweza kikafanya mpaka ukaweza kufanikiwa, kama ambavyo imekuwa kwa Harmonize.
Yeah. Ndio.
Tumeona ametumia nguvu nyingi, lakini marafiki zake pia wameweza kumpa support ya kutosha. Ukiwazungumzia kina Mwijaku, Mwemba Burton, mmoja kati ya ambao wameweza kutoa support ya kutosha, lakini pia ukija kwa Majizo na watu wengineo pia na timu nzima ya Konde Gang pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize katika kipindi hiki kigumu mpaka ameweza kufanikisha swala lake.
Ndio.
Pengine una swala lote la kuambia timu nzima ya Kajala na timu ya Harmonize pia?
Swala la kuambia hapa tunaweza kusema kwamba kwa sasa inabidi tu waamini katika kile ambacho wawili wao wameweza kuchagua, especially katika kurejesha mahusiano yao na kuwa pamoja tena.
Ndio. Ndio.
Cha msingi ni kukubaliana nao, lakini pia kuendelea kuwasapoti, kwa sababu tumeona lengo la Harmonize si kutaka kumharibia maisha Kajala, lakini ni kutaka kumuonesha kwamba bado alikuwa na mapenzi naye, ila hapo katikati aliweza kupitiwa na shetani.
Ndio. Ni kutaka kumrudisha na kumweka katika misingi mizuri.
Kwa hiyo hiki kipindi ameamua kujipanga na kuja upya, kuonesha waziwazi kwamba alikuwa akimhitaji na alikuwa akimpenda zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Hichi ni kitu kikubwa pia. Bana, tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea ku happen mwishoni mwa video yetu. Naomba usisahau kutuwekea maoni yako comment section. Kula kushapanya na kusubscribe, tukomeshe kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Naitwa Belo.
Tuna sign out.